Bado naiona kwamba eneo la katikati, yani kiungo namba 8, bado tuna uhaba wa mtu ambaye anailainisha kirahisi zaidi kwa mastreka kina Mbwana Ali Samatta, Dennis Kibu kuweza kuwarahisishia kazi ya kuweza kufanya finishing. Bado hilo lilikuwa naliona ni shida.
Twende taratibu, twende taratibu Eric Kimani. Mimi hapo naweza nikaoppose kidogo.
Yeah.
Wapo wachezaji ambao ni wazuri zaidi kwenye kulainisha pale katikati, si ndio?
Aha.
Wapo wachezaji ambao wamekuwa wakitumika vile, kiukweli tunaiona timu ikitembea, lakini mfumo wa leo tulioingia nao haujampa nafasi midfield yoyote kuchezesha vizuri, si ndio? Na Kongo hawakuitoa hiyo nafasi kwa sababu wameweka watu ambao wako vizuri kwenye mguu, kila ukipokea pasi wapo. Kwa tukakosa mtu ambaye atatumika kujitoa mwanga kwamba mimi ni playmaker mzuri. Wakati nyinyi mkisumbuliwa, leteni mpira kwangu, ninawezekana nikaumanage, then nyinyi mpate vyumba. Tumemkosa huyo mtu. That's why umesikia pale mwanzoni katika uchambuzi wangu nikawa nalalamika kwa nini Ramadhani Chombo hakupata nafasi wakati tumeona amekuwa akifanya vizuri ndani ya klabu ya biashara.
Je, unaamini kwamba Ramadhan Chombo Redondo angepata nafasi kwa siku ya leo pengine angeweza kurahisisha?
Of course angefanya hivyo. Angefanya hivyo kwa sababu gani?
Aha.
Umeona sababu ya kumuingiza Erasto Nyoni na kumuingiza Mzamiru Yassin imetoa nafasi kidogo kwa Faisal Salum Mtoto, si ndio? Kuweza kutembea. Ilikuwa ni right time kumtoa Dennis Kibu, si ndio? Kumuingiza Ramadhani Chombo Redondo, sio John Raphael Bocco, kwa sababu unamweka striker akafunge mipira ya nani anaileta, si umeelewa? Wakati unamweka striker yeye atabidi arudi tena nyuma akachukue mipira, ana uwezo huo? John Raphael Bocco hajawa mzuri kama playmaker, sio mzuri kukaa na mpira kwa muda mrefu, ni mzuri wa kuchukua mpira aweke pembeni akimbie katika nafasi. Ndio ilikuwa nafasi ya kumtoa Dennis Kibu, unamuingiza Ramadhani Chombo Redondo, unakuwa na maplaymaker watatu. Kwa hiyo mmoja kati yao anakuwa free, ana kazi ya kufanya. Ni nani kati yao? Wao wenyewe ndio wangepangiana majukumu kwamba wewe Ramadhani Chombo Redondo kuwa playmaker, mimi Faisal Salum Mtoto nitacheza kama holding ama box to box, wakati tunamwacha Mzamiru Yassin yeye awe destroy. Obviously ungeona for your team. Kwa hiyo simlaumu mtu, ma playmaker tunao. Tatizo ni mfumo ambao tumeingia nao leo umekuwa sio bora, lakini vile vile tumekutana na timu ambayo ni bora, narudia kusema, ambao wanaweza kucheza zone positioning. Zone positioning ina taratibu zake, inabidi uwe na wachezaji ambao ni quality, ambao wanajua kureceive, wanajua kutoa pasi kwa muda. Inabidi uwe na wachezaji ambao wanajua kucheza wengi namba, kwa maana kwamba umeona wakati wa kushambulia wanaenda wanne, wakati wa kukaba wanaenda wawili. Hiyo ndio maana ya zone positioning. Lakini wakati huo inabidi uwe na wachezaji ambao wanajua kujiposition. Angalia bao la kwanza, angalia bao la pili, angalia bao la tatu, mfungaji alikuwa amekaa sehemu gani? Hiyo ndio maana halisi ya zone positioning. Turudi tena kwenye benchi la ufundi, tulinganishe Hector Cuper pamoja na kocha wetu Kim Poulsen. Hector Cuper yuko juu yake, si ndio? Kim Poulsen hayuko juu yake. Inawezekana hata ile game ambayo tulisare nao Kongo itoshe kusema inawezekana bahati ilikuwa upande wetu. Sasa leo ndipo tumeona soka halisi.
87.5 Kili FM.
Present.